Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini, na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi tutakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu. Tumejikita zaidi kwenye swala zima la uchangishaji damu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa damu katika hospitali zetu, na tunasikia matangazo mbalimbali yanayotangazwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali. Hivyo basi, kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa huo kwa jamii, hasa akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji, ajali za bodaboda, ajali na nyingine ajali nyinginezo. Hivyo tumeona tuchukue fursa hii kuisaidia serikali katika kuhamasisha watu kuja kutoa damu kwa ajili ya mahitaji hayo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.